ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watukufu wa Kiislamu na wale ambao sio Waislamu, nianze na maamkizi mema, niseme amani ya Mwenyezi Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwa kila mwana wa Adamu. Sala na salamu zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wale tukofuata mwenendo wa Bwana Mtume ila yaumil qiyama. Ndugu zangu wa Tanzania, nataka nianze na neno moja ambalo nimeliona kwenye mitandao ya simu, kwenye mtandao mmoja, viongozi wa dini wanaojiita viongozi wa dini, sijui ni mashehe, sijui maimamu, nini, I don't know. Na hili silisemi kwa sura mbaya wala kwa uchoyo au kwa chuki. Mimi kwanza sina chuki, na naomba watu wa Tanzania wanielewe. Nalizungumza kimisingi ya kinchi. Nimeona vijana wamejikusanya, akiwemo mwenyekiti wa Chadema upande wa vijana, yani Bawacha, sijui Bavicha, sijui Bawacha, mwenyekiti wa vijana. Nimeona na baadhi ya viongozi wa Chadema wamekaa nyumba moja au sehemu moja, wanafanya dua, wanasema wanamwombea Tundu Lissu dua ili Mwenyezi Mungu amtoe gerezani. Baadaye wakazungumza maneno mengi yenye hamasa. Sasa nataka niseme kitu kimoja, naomba mnisikilize sana Watanzania wenzangu na watu wa Chadema na watu wa CCM, watu wa siasa. Kitendo hicho mnachokifanya watu wa Chadema sasa, kuwachukua vijana wasiokuwa na upeo wa kufikiri dini nasema nini, mkawapa fedha wakakaa wanakudanganyeni, tunakuombeeni dua, kutafuta huruma labda kwa watu wa dini. Hayo mambo kwa mujibu wa dini hayakubaliki, hata kwa mujibu wa kinchi. Mimi napoipenda Chadema au napoipenda CCM, napoipenda CUF au ACT, kwa mtu yoyote mwenye akili timamu hapaswi kusimama na kudhihirisha mapenzi yake kuyapeleka kwenye dini na kuombea wale watu dua. Naomba mnielewe mimi, unajua tatizo watu tumebeba chuki kuliko kweli. Hivyo nataka kuniambia kama Waislamu tumefikia hivyo kumwombea Tundu Lissu dua. Kuna jela wahalifu au watu wanaonewa au watu walioko jela, sio Tundu Lissu peke yake. Wako watu wengi sana, wako watu wengi sana wenye kesi nzito kuliko hata Tundu Lissu. Japo kwa watu wamekuwa na mobilize, wakikutwa na hatia atanyongwa. Hii nchi aliwahi kunyongwa nani kwa kesi ya uhaini? Nani alinyongwa? Tuelezeni nani, ili iwe mfano kwamba na Tundu Lissu atafanywa nani? Na mnajuaje kama atanyongwa? Mnajuaje kama mahakama itamtia hatia? Mmejuaje kama mahakama itamwachia au itamkuta na hatia mtia hatiani? Na adhabu sio kunyongwa tu. Adhabu mahakama zipo nyingi, anaweza akajitetea, akapewa adhabu ya kifungo cha maisha, akapewa adhabu ya kifungo cha miaka inayohesabika, akaachiwa huru, akafungwa kifungo. Vyovyote mahakama inaweza kufanya. Sasa mimi nikajiuliza, kama viongozi wa dini tutakalia mambo ya kukaa watu wanaojua kusoma Qur'an, japo kwa sio viongozi rasmi, wanakaa wanamwombea dua Tundu Antipas Lissu gerezani atoke, alafu kesho wakaonekana tena watu wanakaa wanamuomba Mungu asimtoe gerezani. Ndio si ushabiki wa kisiasa. Genge lingine litakaa linamuomba Mungu asimtoe gerezani, alafu kesho tumuone tena mwenyekiti wa CCM na yeye amekaa na mashehe wanamwombea dua ili ashinde. Baada ya wiki ijayo tunamuona tena kanisa lolote lile limemwita tena kiongozi wa siasa wa kafu linamwombea dua kwamba utashinda. Hivi nchi tunaipeleka wapi? Mnajua, fanyeni siasa hata mtu akiona aseme hii ni siasa. Msifanye siasa mtu akiona ajue hawa watu sio siasa, wanatafuta huruma. Ili nimependa leo nilizungumza kwa uwazi na kwa lengo zuri, sio kuchukia. Sikatai Tundu Lissu kuombewa dua. Sasa kuna watu wanampenda, mimi siwezi kusema wampendi watu Wako watu wanampenda. Lakini unaonaje ukikaa faragha tu wewe kama wewe ukamwombea dua Mwenyezi Mungu mjalie Tundu Antipas Lissu atoke jela, Mwenyezi Mungu watie huruma watu waliomkamata Tundu Lissu, basi inatosha. Unavyojionyesha hivyo, wako watu nchi hii wana mapenzi na kafu kuliko wewe ulivyokuwa na mapenzi na Chadema. Wewe una mapenzi na Chadema na ni mtu wa dini, umesoma Qur'ani. Na wako Waislamu wana mapenzi na CCM, wako Waislamu wana mapenzi na kafu, wako Waislamu wana mapenzi na ACT. Sasa hatuoni tukidhibitisha mapenzi tunafanya kwamba vyama vya siasa au taasisi za dini ndio kimbilio la vyama vya siasa. Aya, leo na kesho tumuone mchungaji naye amekusanya watu wake kanisani, amemuita kiongozi wa CCM au amemuita kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe, anamuombea dua, anamfanyia maombi ndani ya kanisa. Hivi nchi sasa tunaipeleka wapi? Hatuoni kwamba nchi tunaingiza kwenye mivurugano ya kidini sasa? Mimi ningewashauri swala la Tundu Lissu madam liko mahakamani, mungedili nalo hivyo hivyo kisheria. Na kama mtu anataka kumwombea Tundu Lissu, sio lazima uombe mpaka uonekane kama vile mnafiki unatafuta huruma. Muombe tu Tundu Lissu pembeni, tusiwaingize hawa watu wa dini, tusiwaingize watu wa dini. Tutakuja kujikuta tunajivuruga kwa misingi ya kidini, si vizuri. Sasa hivi mtaka kuniambia Chadema angeonekana mtu ameita watu anasema tunamwombea mwenyekiti wa CCM dua, hivi kwani ingependeza? Sasa mtu ambaye hana mawazo atasema mbona wanamwambia Samia? Samia ni rais, ninyi watu muelewe. Rais Samia Suluhu Hassan anayo haki ya kuombewa dua. Watanzania hawaiombei CCM, wanaiombea serikali. Sasa huyo rais kwa sababu ndio mwenyekiti wa CCM anajikuta ameingia automatically na ndani ya hiyo dua. Lakini kiukweli kabisa rais ana haki ya kuombewa dua. Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam alisimama katika jangwa la Arabu pale katika Alkaba pale Maka, ndipo alisimama akamwambia Mwenyezi Mungu kwa ushahidi wa Qur'an, akamwambia Mwenyezi Mungu, wape watu wa mji huu au wa jangwa hili la Arabu. Na ndio mnaona utajiri wote ule wa Arabu ni dua ya Nabii Ibrahim. Mwenyezi Mungu akasema nitawapa na hata watakao kufuru nitawapa. Ndio mnaona utajiri wote ule wa Arabu ni matajiri, wana mapesa, wana mapesa kama majani, watu wanashangaa. Ni ile dua ya Nabii Ibrahim. Hii inatufunza nini? Kuiombea nchi ni jambo ambalo limethibiti kwa mujibu wa Qur'an, kwa mafundisho haya ya hii aya imethibiti. Ama ndugu yangu mmoja leo kanipigia, yuko Mbeya. Kabla tujaendelea, hebu tuwekee clip kidogo.
آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب وبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون.
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون.
Nafikiri mmeona. Sasa namna hii hatuwezi kwenda. Serikali imeshasema haina dini. Mtu asiyekuwa na dini hawezi kuwa na huruma ya kidini. Yaani unaposema wewe ni serikali, serikali haina dini. Na niwaambie kitu kimoja mnashindwa kuelewa. Na wallahi kitu itawasumbua sana Watanzania. Serikali sio chombo cha huruma inapotaka kufanya lake kwa maslahi ya nchi. Serikali sio chombo cha huruma inapotaka kufanya lake kwa maslahi ya nchi na kwa maslahi ya taifa. Kwa mtapata shida bure watu wa dini. Mtachanganyikiwa bure kuifanya serikali ibebe huruma. Haina. Inapotaka kufanya jambo lake kwa maslahi ya umma, lazima ifanye. Lazima ifanye maamuzi magumu kwa maslahi ya umma. Na msifikiri urais kila mtu atapewa, kila mtu anaweza kapewa. Ndio maana hata CCM mnaona wakifika kwenye kinyang'anyiro cha urais wanapasuka, wanasimama kwa makini, nani anaweza kuwa kiongozi? Watu wanafikiri kila aliyesoma anaweza kuwa kiongozi. Hapana. Mnaona hata kwenye wabunge hawa wanapeleka majina kwenye mkutano mkuu, wanakata, wanarudisha matatu. Na katika hao matatu mkipeleka mtu ambaye asomeki, wanakata, wanasema tuletee huyo wanne, atuletee huyo watatu, kuonesha huyo ameonekana hana kifua. Uongozi ni uvumilivu, kudharau mambo, Kuwa wa mwisho kusema, kusamehe, kunyamaza ndio uongozi. Sasa kakangu Tundu Lissu analofeli, kila kitu anataka akizungumze yeye, kila kitu anataka ajionyeshe yeye. Nilimwona siku moja mahakamani, angalia yule mwanasheria wa serikali anayeongoza kesi ya Tundu Antipas Lissu. Yule ni mtu mmoja makini sana, nilikuwa namfuatilia mimi. Lissu ataongea maneno 100, anachanganya mseto na kizungu. Yule bwana anatoa vipengele viwili tu kidogo, tena kwa upole kabisa na kwa tabasamu, anakuwa akavunja hoja yote. Sisemi Tundu Lissu ahukumiwe, nazungumza kimfano. Na kinachomharibu kaka yangu Tundu Antipas Lissu ni ujuaji. Waswahili wana kauli yao moja, wanasema shakusi matusi, kuchamba kukizidi mkono kushika kinyesi. Na kuelezeni ukweli, mtapata shida bure, yaani mtahangaika bure. Hakuna dawa iliyopo kama watu kusikiliza maelekezo na kujishusha mbele ya mamlaka, yaani kujishusha kabisa. Hata mtu akisema huyu bwana kiburi, anaona bwana mnamuonea huyu. Sasa kama siku nilimwona Tundu Lissu anaambia askari magereza, tutasoma, tachukua tu hizi karatasi, msinibabaishe. Tunaanza na hii kesi yenu, tutashughulikia hata nyinyi. Sasa wale ndio wanaokulinda wewe magereza. Magereza wana principle zao, mahakama na principle yake. Wewe kusoma sheria za magereza, wewe umesoma sheria za mahakamani. Wale ni magereza, wana msahafu wao. Kwa hiyo hayo ndio yanayogharimu Chadema wote kwa jumla. Ni watu wenye jazba, watu wenye chuki, hawana tabia ya kudharau mambo. Sasa hali hiyo mko hivyo, mnahitaji kura za Watanzania. Hivi leo na kesho nyinyi mkapewa nchi, mtawafikisha wapi Watanzania? Si kila leo kosoa atakwenda jela. La kwanza. La pili, nilimuona John Heche anasema Watanzania, mimi nawashangaa pale mahakamani, Watanzania Dar es Salaam nzima tuko zaidi ya milioni karibuni milioni 10 au milioni 7. Pale mahakamani wangekuja Watanzania watu wa Dar es Salaam 300,000 tu, mahakama ingeona. Hivi kweli bado mnawadanganya Watanzania? Waje mahakamani 300,000, alafu leo na kesho mwageuke tena mseme mnaunga mkono juhudi za CCM. Ndio maana Watanzania mtawalaumu bure Watanzania, mtofanya hawana akili. Na ndio maana Watanzania wote wameamua kurudi tu CCM, waunge mkono juhudi. Yaani huu ndio ukweli. Wameamua kurudi CCM. Nyinyi ndio mmewafundisha mambo, nyinyi ndio mmewafundisha. Kuna watu walichaguliwa nchi hii na nyinyi mnajua, wamerudi kuunga mkono juhudi za mkono kazi ya CCM. Sasa unategemea kwa kazi hiyo Watanzania wakuunge mkono vipi? Labda mtu wadanganya wa Gen Z. Swala la pili nataka nilizungumze hili kidogo. Kuna mtu mmoja ameandika haya maneno, nataka nilizungumze hili nalo mnielewe. Unajua hakuna kitu kibaya kama mtu kutokujua kitu na ukawatangazia watu unajua, kumbe hujui kama hujui na kumbe hujui. Yaani hujui kama hujui na hujui kweli, ni kitu kibaya sana ndugu zangu wa Tanzania. Tujifunze sana kuwa tunauliza mambo. Kuna vitu vidogo tu vya kuuliza. Ndugu yangu mmoja amenitumia message anasema, Mwaipopo, mafuta ya olive oil au mafuta ya zeituni hayana kutoka Palestina, yatoke Spain, yatoke Italy, yatoke Uingereza, yatoke Marekani, ni yale yale na nguvu ni ile ile. Hivi maneno hayo unayasema kwa akili kweli? Unayasema ukiwa serious au unaota kweli? Sasa hapa ndipo Tanzania tunapofia. Yaani mtu anakuwa na chuki hata ukweli anaukataa. Hivi maneno ya kweli ni kweli? Zeti zaituni inayotoka Italy na inayotoka Spain iwe sawa na zeti zaituni original zaituni inayotoka Palestine kweli? Iwe sawa? Hivi haya maneno kweli mnayapata wapi? Hata kama mtu una chuki, hebu punguza chuki.
Mwingine akasema, oh, toka umeanza kuyapromote sisi hatuoni kama hauoni wewe mwenye chuki, mwenye kisokolokwinyo. Lakini watu wenye akili wanaona tija, ndio maana wanakuja mamia na mamia ya watu wanakuja. Lakini wengine hatupendi kuwapiga kila mtu picha, hatupendi. Na kama unaona hayana tija, acha. Hata hii Qur'ani ina miaka zaidi ya 1000, lakini kila siku inatangazwa. Tigo, Airtel ina miaka na miaka, lakini kila siku inatangazwa. Chadema yenu nyinyi wana Chadema ambao kazi yenu kubeza watu. Huu mwaka karibu na 30 upo. Nani asijua Chadema kama hivi? Mbona mnang'ang'ania kuzunguka kuitangaza? Tumia basi hata akili. Kuna vitu vingine havihitaji hata shule. Hata akili tu ya mtoto wa miaka 5 anakwenda nursery anaweza kukujibu hoja hii. Hoja dhaifu kabisa hii. Nani asiyejua Ukristo kama upo au Uislamu kama upo? Mbona kila siku tunautangaza? Tungeacha basi, si ipo tu dini. Nani asiyejua? Tumia akili kabla hujapambana na mtu. Sasa akasema olive oil ni yoyote tu ni olive oil. Maneno ya uongo, mtakuja kuumiza watu. Hata kiakili hakiingii tu. Hivi hata kipanado, panado ya Kenya na ya Tanzania ziko sawa? Panado ya Kenya. Mimi niliwahi kuugua, nilikuwa Mwanza siku moja, nikaenda kupima nikaambiwa nina typhoid. Nikuzungumze kisa. Nimemkuta daktari mwenyewe akaniambia, bwana una typhoid. Nikupe dawa za typhoid za Ujerumani au nikupe dawa za typhoid? Aliniambia kama sijui za Tanzania, sijui za nchi gani. Nikamuuliza tofauti yake nini? Akaniambia hii ya Ujerumani ni 40,000. Wakati huo niko Mwanza. Lakini ukila dawa umekula dawa. Unaweza ukala dawa huku unafanya mambo yako. Hii nyingine ilikuwa sio kama 10,000 na ngapi. Ukiila lazima utagonjeka. Zote dawa za malaria, za typhoid. Lakini strong uko tofauti. Nataka nikuelekeze wewe ndugu yangu mwenye chuki, ambaye unaonekana hata darasa la 7 kusoma. Ni kweli. Kwa nini kwa akili yako vipimo viko hapa Tanzania, watu wanatoka hapa wanaenda kutibiwa India? Kwa nini? Daktari yule yule, vifaa ni vile vile, kwa dawa ni ile ile, kwa nini ukienda India unapona hapo kupona? Au nikulete mfano mdogo wa elimu ya chini kabisa. Hivi kwa akili ya kawaida mtu aliyepanda Mercedes Benz 6 door anakwenda Morogoro, na wewe uliyepanda RAV4 kipisi unakwenda Morogoro, nani anakwenda akiwa comfortable ana enjoy? Utalinganisha Mercedes Benz 6 door na gari yako Vinci au Corolla unakwenda Morogoro, nani atafika kwa haraka? Atafika akiwa na relax? Nani ambaye anaonekana na gari? Hata umekwenda kuoa wewe una Mercedes Benz 6 door, mwenzako ana Kalina au ana Corolla au na E100 anakwenda kuoa, nani ataonekana baba harusi aliyeshiba na pesa? Unazungumza vitu vya uongo bwana, chuki tu. Kwa hiyo tunaposema Benz ya Mjerumani ndio gari yenye thamani na haitoshuka thamani yake, utalinganisha na Benz ya South Africa. Ndivyo ilivyo hii zeituni, ndugu zangu mnaonisikiliza. Zeituni inayotoka Palestine, hii ni pure, hii ni pure. Hii inayotoka Italy, inayotoka Spain, sio pure, sio tiba. Ni sawa na zabibu. Zabibu original inalimwa kutoka Dodoma, ukipanda Dar es Salaam itakuwa, lakini haiwi zabibu oji. Tende, natoa mifano hii yote ili watu waelewe. Tende original inatoka Arabuni, lakini hapa Tanzania ukipanda mtende unakuwa hivi. Tende inayokuwa hapa Tanzania iko pale Dodoma Nunge, niliona tende na miaka karibuni 5 toka imechanua inaning'inia tu, haina lolote. Na tende iliyoko Arabuni, ipi tende nzuri? Nakupeni mifano ili mjue kuna watu mabubusa. Samahani kwa kutumia lugha kali kama hii. Yaani bubusa ni mtu ambaye yeye akili zake zimeinama, yani yupo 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 tu hivi. Inaweza ikawa sawa kweli? Chukua hata hizi tende zote zinatoka Arabuni, tende inayotoka Arabuni, kuna tende na tende. Kuna tende moja inatoka Madina, kuna tende moja inatoka Madina. Hiyo tende Dar es Salaam hapa Kilo yake moja hiyo tende ni 80,000. Wallahi na hapa namgurisha 80,000. Ina unene wa kidole kama hiki. Na hiyo tende 80,000 ni dawa ya hatari ya kubatilisha sihiri kwa wale mnaojua tende. Na tende hizi za kawaida zingine zote zinakuja hapa, kilo ikizidi sana shilingi 15,000. Lakini zote tende ukila mdomoni ladha yake inakuwaje? Njoo kwenye asali. Asali ya Yemen kwa wale mnaojua, utailinganisha na asali ya Tabora? Utailinganisha na asali ya Tabora? Tena hiyo tende inaitwa Anjuan. Nenda kaiulize Anjuan. Kwa wale mnaokwenda Walabuni, nenda Madina, na inapatikana Madina tu, Maka haipatikani Anjuan. Lakini sasa ukiwa mshamba utaambiwa tende ni tende. Anjuan ni tende, ni dawa. Ukila kila siku alfajiri, baada ya swala alfajiri, ukala tende 9 za Anjuan, wallahi hakuna mchawi anaweza kukuloga. Inaondoa uchawi wote mwili, hata kama ulikuwa uchawi. Anjuan kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanavyuoni wote wanakubali. Sasa unapokurupuka kuzungumza vitu, zungumza vitu vyenye akili. Wewe usifikiri mimi nakaa hapa na kurupuka, nimekwambia mimi na jopo la wanavyuoni, mashehe. Sasa nije juu ya uchawi kupitia haya mafuta haya hapa. Zeti na usema nini hapo? Mnaona inavyong'aa? Na nitoe wito, zeti yangu mnaiona. Kuna mtu, watu wameshaanza kufoji na kuleta wizi. Kuna mtu mmoja ametumiwa mafuta kama haya, lakini sio haya. Uingereza amedanganywa, haya ametoka kwa Mwaipopo na ana lebo. Hayo mafuta ya kutoka kwangu, wala mimi sina mafuta hayo. Kama umepewa umetapeliwa. Mafuta yangu hayana lebo, ni sildi. Na haya ni mafuta ya zeti zaituni original kutoka Palestine. Unaona yanavyong'aa? Na Mwenyezi Mungu ameyazungumza katika Qur'ani hii hapa. Surati Nuru. Surati Nuru ni sura ya 24 ya 35. Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhini. Mungu anayezungumza haya mafuta. Ni nuru, Mwenyezi Mungu ni nuru ya mbingu na ardhini. Nuru yake anayoongozea waja wake ni kama taa ile imo katika tungi, yani chemli. Tungi lile linawaka na mafuta yanayotoka katika mti uliobarikiwa. Mafuta hayo yaliyobarikiwa ndio haya Mungu anayasema. Tena anasema wala sharqia wala gharibia, mti huo huko mashariki wala huko magharibi. Kwa uzito wa huu mti mabwana, hata shetani hajawahi kukaa chini yake, kwa sababu shetani wengi hukaa chini ya miti, kwenye mito, kwenye maziwa, kwenye mabwawa, kwenye mahame, chooni, ndio makazi ya mashetani na majini, na kwenye majalala. Sasa chini ya huu mti shetani hajawahi kukaa toka umeumbwa, haujawahi kukaa shetani, wallahi wabillahi, kwa historia ya watu wanaojua tiba na wanaojua uzito wa mafuta. Sasa mafuta haya, labda nieleze yaliyotokea, kwamba nianze kuambia watu uchawi huko ndio unaovurugia watu maisha kwa 90%. Maisha yetu yote tunakwama kwa ajili ya uchawi, na maradhi yote yanayotupata ni maradhi yanayotokana na ushirikina na uchawi, kwa mujibu wa vitabu vya kihistoria na vitabu vya dini. Jambo la kwanza, mtu aliyeathiriwa na shetani wa kijini, dalili yake ni nini? Na hapa ndio mnisikilize vizuri afu mkajitafakari. Jambo la kwanza, anakuwa ana maumivu makali sana ya kichwa kinauma upande mmoja, kichomi chenye kuhamahama, macho yake kutokuona mbali bila kuona maradhi yoyote, kwa sababu kuna maradhi yanayosababisha mtu asione mbali, lakini yeye hana hayo maradhi. Jambo la tatu, kushindwa kushiriki tendo la ndoa na mkewe, akiwa nje ya mkewe mambo vizuri. Jambo la nne, moyo wake kuwa unakwenda mbio, pap, unapiga sana pap. Jambo la tano, kuota ndoto za kutisha. Jambo la sita, kutafuta pesa na kuto kuipata. Ukiipata pesa haikai, na kuipata unaipata kwa shida, hata upate mabilioni hayakai. Jambo jingine ni kupata maradhi makali ya kifua, kinakuwa kinabana, mgongo unauma sana, kiuno kinauma sana, miguu kuwa inakufa ganzi, na vidole kuwa unasikia vinachoma choma. Haya ni maradhi yanayotokana na ushirikina na uchawi na mashetani. Na Mungu amesema ndani ya Qur'an, min sharri waswasi ahnas alladhi yuwaswisu fi suduri nas min aljinnati wan nas. Huyo kazi yake ni shetani na wanadamu kutia wasiwasi nafsi za wanadamu.
Sasa kama unapinga wewe pinga. Mimi hapa nafundisha. Hata shuleni kuna watoto vilaweza wamuelewi mwalimu. Kuna watoto wako very bright wanamuelewa mwalimu. Kuna hitaji watu bright. Watu wengine anaweza kuwa hata yuko Ulaya, kila anapofanya kazi apate pesa. Akizaa mtoto anakufa, hawezi kukaa na mtoto. Watoto wote anajikuta wamekuwa wakivuta bange, wakila kokeni, wakinywa pombe. Kumbe bange na kokeni na mapombe malungi yanatokana na mashetani maskini. Mtu ajue. Mfano, leo amekuja hapa mtu mmoja kutoka sehemu fulani na muhifadhi, sitaki kuisemea sehemu, lakini nitaeleza kisa alichonieleza. Huyu bwana anasema yeye ana wake wawili. Alikuwa na wake wawili, kabaki mmoja. Mke wake mkubwa wa kwanza alikuwa na shetani, anapandisha shetani, na wallahi kanaambia yeye mwenyewe, na ni Muislamu, kaja na kanzu yake na msali. Anasema yule jini alikuwa akipanda, anakamwambia hutokaa na hela mpaka kufa kwako, nitakutia adabu. Yule jini tena akamwambia, la, upate hela nikuingize kwenye uchawi, uungane kwenye uchawi wa kijiji, uwe mchawi. Yule bwana akakataa, akasema mimi nafanya ibada, sitaki. Akamwambia basi kama hutaki kuwa mchawi utakula jeuri yako. Yule bwana akakubali kuteseka. Imekwenda mke wake akawa anapandisha kila siku jini. Yule jini akamwambia, mimi kwa kuwa umekataa uchawi tunamuua mkeo, na hapa na Mungu ni shahidi. Amekaa hapo yule bwana leo leo katoka hapo. Akasema jini akamwambia tamuua mke wako. Wamekaa kaa wakisukumana kama muda wa mwaka mmoja, kweli mke wake kafa. Mke wake kafa, amekuja hapa anazungumza mpaka analia, mke wake kafa. Sasa yeye amebaki na tatizo la kitu hiki kimoja. Akaenda kufanya utafiti, akaambiwa na tezi dume. Kila akifanyia operation hamna tezi dume ipo, kila akifanyia operation tezi dume ipo. Kumbe analetewa tezi dume na ule shetani wa kijini. Akiotoka nje ya mke wake, nguvu ya hisia ya tendo la ndoa anaipata. Akirudi nyumbani kwa mke wake wa halali, hamna nguvu. Akitaka tu kumwingia mke wake nguvu. Nikamwambia ni yule jini ndo anaendelea kukutesa. Akaniambia ni kweli shekhe. Sometimes mpaka namuota namuona kwenye ndoto. Jini. Kwa hiyo usiende kwa wachawi, tutakupatia mafuta haya. Ni shilingi 20,000 hii chupa moja. Labda nitoe maelekezo mazuri. Matatizo sio kama uniform. Kuna mtu anaweza akawa na matatizo ya muda mrefu, anaweza akatumia chupa mbili hizi, tatu mpaka nne mpaka tano, inategemea tatizo. Naomba nieleweke, inategemea tatizo. Mtu mwingine anaweza akatumia hata nusu chupa tu yakapona, nusu tu. Mwingine anaweza akatumia chupa moja mpaka mbili. Sasa kwa wale watu wa mikoani tunawatumia kwa mabasi. Narahisisha haya maneno kwa sababu watu wengi wamekuwa tayapataje? Tayapataje? Mbona ninakueleza vizuri tu kaka, ninakutumia kwa basi, unatuma pesa ya kusafirishia, unatuma na pesa ya mafuta, tunakutumia na namba ya siri unatolea huko huko huko, kama ni Mwanza, Arusha, Kigoma, popote. La kwanza. La pili, kwa wale wako nje ya nchi, Kenya tunatuma kwa basi, Uganda tunatuma kwa mabasi. Wale walioko nje ya nchi, Ulaya, Amerika, Arabuni, tunatuma kwa DHL. DHL. Watu miguu inawauma sana, chua tu ya mafuta baba, utakuja kuniambia. Na wale walioko Dar es Salaam hapa, tunapatikana Dar es Salaam, ofisi zetu zipo Magomeni Kagera. Njoo mpaka Magomeni Kagera. Ukifika Magomeni Kagera, shuka pale kwenye kituo cha petrol station cha Oilcom. Ukifika pale kituo cha petrol station ya Oilcom, nipigie simu kwa namba hiyo ambayo unaona kwenye WhatsApp yako. Nipigie kwa kawaida, usitumie WhatsApp. Ila WhatsApp mtatumia watu wa nje ya nchi. Muda wote watu nje ya nchi, hata usiku, piga kwa WhatsApp. Mimi nasoma sana vitabu usiku, nafanya ibada za usiku, nalala saa 8 kila siku. Kwa hiyo nipigie tu, utapata mafuta haya na Mwenyezi Mungu biidhnillah, kwa idhini yake na huruma yake atakusaidia. Labda tuendelee kuambia, unajua sisi Waafrika kwa kweli kuongoza Waafrika ni kazi kubwa sana, na mimi namhurumia sana Rais wangu Samia Suluhu Hassan. Nilikuwa bado mimi sijawajua Afrika, sasa nimewajua. Sio Watanzania tu, Waafrika tuna matatizo makubwa sana, tuna matatizo makubwa sana, tuna matatizo makubwa sana sana sana. Wanaotaka kumuua Ibrahim Traore Rais wa Burkina Faso ambaye ni Mwafrika, ni Waafrika wenzake wanatumiwa na wazungu. Wanaoivuruga Kenya mpaka Kenya wanataka kuichoma moto kwa maandamano ni Waafrika wenzetu wanatumiwa na wazungu. Wanaotaka kuvuruga Tanzania ili tuuane tu tupigane marisasi wanatumiwa na wazungu. Lakini unashindwa kujua ile bullet moja ambayo iko kwenye silaha anayoibeba askari ni kodi yako na kodi yako. Yule askari amekwenda training kwa kodi yako na kodi yako. Yule askari ni mtoto wako, ni mdogo wangu, ni binamu yako, ni kaka yako, ni mjomba wako. Kwa nini ukubali mjomba wako aje amwage damu yako? Sababu amekula kiapo. Kwa nini ukubali mjomba wako aje amwage damu yako? Kwa sababu ya kulazimisha tu kitu unachotaka wewe kwa kuwafurahisha wazungu. Waafrika bado tuko nyuma sana. Hii kitu itatuumiza sana. Ubinafsi. Hii kitu itatuumiza, chuki. Hivi hata ukimchukia Rais Samia, ukimchukia Mzee Philip Mpango, ukimchukia Dr. Emmanuel Nchimbi, ukimchukia Kassim Majaliwa, ukichukia serikali yote, ukiwachukia hawa, kwani wewe ndio utakuwa mtawala? Nionyesheni nchi moja ya Afrika yenye maisha. Ndugu zangu wa Tanzania, mimi nimetembea Tanzania na Afrika naijua. Tanzania hapa tuko peponi. Watu wengi hamtembei, ni jazba, hasa nyie Gen Z. Hamtembei, ni chuki na jazba. Chuki na jazba. Mmelishwa dogma. Tukisema hivi kina Mwaipopo, oh wewe chawa, wewe chawa. Brother, brother, hata ukweli tusiuseme. Waafrika tutabadilika lini? Mbona hatuna tabia ya kusifu? Mfano, Rais Samia Suluhu Hassan, kazi aliyoifanya ni ndogo nchini. Mimi simpigii debe. Samia ni rais, ameshakuwa na atakuwa tu. Anayoyafanya dunia inaona na Watanzania wanaona. Hiyo bandari ya nchi kavu waliojenga sijui Pemba sijui wapi huko kama unaenda Kibaha. Ajira za watu wangapi zitapatikana? Haya ndio Watanzania wanayoyataka, kufungua ajira. Ile ni ajira, maelfu ya Watanzania wanapata ajira. Sasa wewe endelea kulalamika, usifikiri kazi ya serikali ni kuleta chakula nyumbani kwako. Kazi kubwa ya serikali ni kutengeneza fursa, kutengeneza miundombinu ya nchi ili kila mmoja apate angalau kujiajiri, hata kuuza mahindi barabarani. Na kitu cha kwanza katika miundombinu bora ni amani. Amani ndio kitu cha kwanza katika nchi yoyote, ili nchi ipate maendeleo ni amani. Leo Sudani hapo, nani anaweza kwenda kuwekeza Sudani? Nani anaweza kwenda kutafuta maisha, hata kutafuta elimu? Kuna elimu tena Sudani? Ilikuwa ni nchi katika nchi za Afrika yenye vitovu mbalimbali za elimu yetu ya dini ya Kiislamu, hata elimu ya shule hapo Sudani. Lakini leo Sudani imekuwa uwanja wa vita, yote imeteketea. Nini? Wanasiasa, uroho tu wa madaraka. Wanasiasa, uroho wa madaraka. Sudani hapo. Nani anaweza kwenda kuishi kutafuta maisha Somalia? Nani anaweza kwenda kutafuta maisha Libya? Nayasema haya kwa nia nzuri na lengo zuri. Sina sababu ya kulumbana na mtu, mimi nitaendelea kutoa elimu tu. Elimu lazima nitoe, na nataka nikuelezeni Waafrika, serikali sio chombo cha huruma, mtapata shida kule. Serikali ni chombo cha mabavu duniani kote. Kesho tutakuja tumueleze Polepole na genge lake. Tumefuatilia sisi, tuna mistari mirefu, tunafuatilia, tunamjua mtu, na kuna baadhi hata wagonjwa wakija humu wananidanganya, mimi namwambia wewe muongo brother, mimi usinione hivi nina macho manne, haya ya mbele na yako macho ya ndani. Mungu amenipa. Wallahi nikikuona tu mimi hivi najua huyu ana tatizo fulani, huyu ana tatizo fulani. Kwa hiyo watu wote ni matatizo, awe Muislamu awe sio Muislamu, utanipigia simu au utakuja hapo ofisini kwetu, tutakusaidia. Mambo mengi, watu wana mikosi, wana manuksi, wana mashetani, wana mizigo ya mashetani, wana mizigo ya mauchawi ndani ya miili zao. Usikate tamaa na rehema ya Mungu, tupigie simu. Kwa nini maisha yako yayumbe? Na Mungu yuko, na insha Allah biidhnillah. Mwisho wa kipindi na mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.